Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu hii tunaangalia fundisho jingine. Nimekuwa nikifundisha kwa mfululizo kupitia mada hii ya mwanafunzi wa Injili, na katika sehemu hii nimekusudia tujifunze aina jingine ya mafundisho. Mfululizo wa mafundisho machache au vipindi vichache vijavyo tutakuwa tunaangalia aina tofauti za mafundisho. Kwa fundisho ambalo tulikushaliona lapo sehemu iliyotangulia linaitwa fundisho la Balaamu, ambapo Balaamu aliwafundisha wana wa Israeli kutoa dhabihu kwa miungu mingine na kufanya uasherati, kitu ambacho au vitu ambavyo vilipelekea wana wa Israeli kulikiuka agano lao na Mungu, wakaingia kwenye maagano ambayo yalikuwa sio maagano la agano la Mungu. Tutaweza kusoma kwenye Ufunuo 2:14 nasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yenye yeye alimfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Haya ndio mafundisho ya Balaamu. Atakufundisha utoe dhabihu kwa miungu mingine na kuzini. Fundisho la Balaamu. Fundisho la Wanikolai. Fundisho la Wanikolai. Hawa Wanikolai hawa ni okay, au Nikolai ni mtu mmoja anaitwa mwongofu wa Nikolai. Mwongofu actually sio mwongofu wa Nikolai, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa miongoni mwa wale watu saba walioteuliwa na mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Waliteuliwa na mitume ili wajishughulishe na kazi za kugawa misosi kule, wajishughulishe na kazi za kugawa vyakula, wakati mitume wenyewe wakijishughulisha na mambo ya neno la Mungu. Katika wale watu saba alikuwepo Stefano, alikuwepo Filipo, alikuwepo na huyu jamaa anaitwa Nikolai, mwongofu wa sijui wa Nikonia huko, sikumbuki vizuri. Sasa huyu Nikolai aliwafundisha wana wa Israeli, aliwafundisha wale waliokoka. Mafundisho yake yalikuwa ni mafundisho mepesi, yaani ni kwamba unapomwamini Kristo au kumwamini Kristo, yaani huhitaji kuteseka, sio kitu kigumu. Unachofanya yani wewe unakiri tu, alafu unaweza kuendelea tu na mambo yako yale ya zamani, unaweza kuendelea tu kuwa na miungu wengine. Utakuwa shahidi wangu mzuri sana. Kuna baadhi ya maeneo ya ibada watu wanaenda kwenye maeneo ya ibada, hakuna commitment kwa Mungu. Unaweza kwenda kwenye hilo eneo la ibada na pia ukaenda kwa kufata waganga wa kienyeji, kufata mambo mengine, kufanya mambo mengine ambayo sio mambo ya Mungu. Umeona, hilo linaitwa fundisho la Wanikolai. Kwa yeye alisema bwana, it's okay, ni sawa tu. Wewe unaweza kunywa pombe, unaweza wanawake hata 10, unaweza kuoa, unaweza kuacha, unaweza kufanya chochote. Mungu tayari alikwisha kukusamehe. Hii neema Bwana hii yani iko kwa ajili ya kila mtu, hakuna haja ya kujizuia. Hakuna haja ya kujizuia. Wewe ukitamani chochote, wewe chukua tu. Kwa nini ujizuie? Kristo alishafanya kila kitu, alishamaliza pale msalabani, alimaliza. Hamna haja. Wengine wanasema hamna haja hata ya kuhubiri injili sasa. Yaani kuna kanisa kabisa lenyewe linasema sisi hatuhubiri injili. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wanatakiwa kwenda tu kwa Yesu. Yaani watu wote walikwisha okolewa. Hakuna haja ya kuwahubiria watu, maana walikwisha kuokolewa wote. Hiyo inatoka kwenye hayo mafundisho ya Wanikolai.
Huyu Nikolai alichukulia kazi ya msalaba kwamba ni poa tu, alichukulia damu iliyomwagika pale msalabani kwamba ni okay tu, inaokoa wote kabisa, watu wote wameokoka. Kama hujawahi kusikia yako mafundisho hayo mpaka sasa, wanasema watu wote wameokoka. Tena wanasimamia kwenye ukisoma katika Warumi sura ya 5 kuna mahali anasema dhambi iliingia ulimwenguni kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu huyo mmoja ni Adamu. Ngoja nikutafutie hapa. Anasema kama dhambi iliingia ulimwenguni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ni nani? Ni Adamu. Na mauti ikaambatana na huyo mtu, ikaambatana na ile dhambi, vivyo hivyo haki imeingia ulimwenguni kwa ajili ya mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wote wote kabisa wamekwisha kuhesabiwa haki, yaani wote wamekwisha kuokoka, hakuna aliye nje ya wokovu, hakuna haja ya kuwahubiria watu, hakuna haja ya kujizuia, hakuna haja ya kukemea uovu. Okay, mi kukemea uovu sio shabiki sana wa kukemea uovu. Mimi ni shabiki wa kuwafundisha watu, ili nawafundisha watu neema, ili ile neema iwape the guard, iwape silaha za kuwasaidia kushinda uovu, kushinda ulimwengu. Sio kukemea ulimwengu, sio kukemea uovu, kushinda. Mtu anajifunza neno, anaushinda uovu, anashinda dhambi, anaushinda umaskini, anashinda chuki, anashinda husda, anashinda tamaa, anashinda, anakuwa mshindi, sio anakemea. Ukiona mtu anakemea sana kitu fulani, inawezekana hicho kitu kinamaathiri sana yeye mwenyewe anakifanya. Watu wengi walikuwa wanakemea mambo ya uovu, wao wenyewe wanaufanya ule uovu. Kwa hiyo wanakemea tu kujificha, yani kujificha ili waendelee kufanya ule uovu, alafu wakati huo huo waendelee kufanya huduma ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na hiyo. The best way or the best thing to do ni kuwafundisha watu wapokee neema yenye kuwawezesha kushinda sasa ulimwengu. Ngoja nikuonyeshe huo mstari. Anasema mstari wa 13, Warumi 5:13, 14, anasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofahamu dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini okay, nafikiri nimeikosea. Ni wapi? Mstari wa 16 anasema lakini kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa. Hapana. Okay, 17 anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kipawa, kile kipawa cha haki, watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Wanatengeneza principle hapa, anasema principle iko hivi: dhambi iliingia kwa kupitia Adamu. Mimi asili yangu ya dhambi imetoka kwa Adamu. Asili yangu ya dhambi, yaani mimi dhambi haikuja kwa sababu yangu mimi. Mimi nimepokea tu asili moja kwa moja kutoka kwa Adamu. Ni mdhambi kabla sijaokoka. Sasa hivi sina asili tena ya dhambi, nimekwisha kubadilishwa asili yangu na Bwana Yesu. Kwa naongelea kabla mtu hajaokoka, ana ile asili ya Adamu aliipokea yeye, hakufanya chochote kuipokea ile asili ya dhambi, iliingia moja kwa moja kupitia Adamu. Principle namba moja hiyo ni principle ya kweli. Lakini principle namba mbili, wao wanasema sasa, okay, principle namba moja hiyo sijaimalizia. Kwa sababu dhambi ilitiririka kupitia kwa Adamu mpaka kwangu, na mauti nayo ilitiririka kupitia kwa Adamu mpaka kwangu. Sasa kumebadilika mambo. Anasema ile haki tumesoma, anasema Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wake yule mmoja Yesu Kristo. Mstari wa 18 anasema, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kosa la nani? La Adamu. Sio kosa lako wewe, hauhukumiwi adhabu kwa sababu ya kosa lako, unahukumiwa adhabu kwa sababu ya kosa la Adamu. Anasema kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki na yeye, haki yenye uzima. Watu wote, watu wote is outside watu wote. Nakwambia nikifundisha kwa conviction mstari huo kwamba watu wote kwa hiyo wameokoka, utanikubalia. Ndivyo mzee Nikolai yeye alivyokuwa anafanya, anasema kwa hiyo watu wote wameokoka, wamehesabiwa haki. Hapo imeandikwa wamehesabiwa haki. Lakini tunasahau kitu kimoja, ni lazima tuihubiri Injili, kwa sababu Warumi sura ya 8 mstari wa 9 na 10 unasema kwa kuwa ukimwamini Yesu, if you believe Christ, you believe Jesus, if you trust Jesus na kukiri, ukimwamini Yesu kwa moyo wako na kumkiri kwa kinywa chako kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, ndipo utakapookoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini akahesabiwa. Okay, ngoja nisome bwana, isije ikanichanganya hapa nikaharibu. Mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 10 nafikiri sasa nimefika. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo hicho kitu tusikisahau. Kweli haki iko provided kwa kila mtu mwenye mwili. Hitler amekuwa provided na haki. Nebukadneza alikuja, alikuwepo kabla haki haijawa provided. Lakini wewe, kila mmoja muovu sana yule, haki imekwisha kuwa provided, imetolewa, lile toleo la haki lilikwisha kamilika, lakini hawezi kulipokea huyo mpaka aamini, akubaliane nalo moyoni mwake. Na pili, akisha kukubaliana nalo moyoni mwake, si ndio anapokea asili mpya sasa. Akishakubaliana nalo moyoni mwake, anatakiwa kukiri, yaani awe kwa kinywa chake anakiri maisha yake yote ile haki mpya aliyoipokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Nikolai alifeli hapo kwamba ndio wote wamehesabiwa haki, lakini hawawezi kupokea haki mpaka waamini kwa mioyo yao na wakiri kwa vinywa vyao. Kwa hiyo wanaofundisha namna hiyo bado wapo mpaka sasa hivi wengi kweli kweli, na wanaweza kukuteka nyara wewe. Ukipigia huu mstari afu wewe uko mwepesi mwepesi tu, huwezi kukwepa huo mstari, huwezi kukwepa. Utasema ah, si Biblia imesema hivyo, lakini Biblia inajipambanua yenyewe. Amesema haya aliyoandika hapo ni Mtume Paulo huyo huyo. Sura ya 10 kaandika Paulo, sura ya 5 kaandika Paulo, ameandika kwa pamoja. Ukivichukua hivyo vitu kwa pamoja, ndio unaipata hiyo kweli ambayo inatakiwa ikusaidie maishani mwako. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na fundisho jingine sehemu inayofuata.